Ni ya upole mno, wala Mungu halazimishi. Anayelazimisha kukuingia ni shetani peke yake, lakini Mungu yeye huwa halazimishi kumpokea. Uamini usiamini, walioamini wanakwenda naye, kwa sababu imeandikwa, hata kama tukimkataa, lakini yeye anabaki wa kuaminiwa. Ndiye wale waliooshwa na kuitwa wakaliamini jina pekee la mwana kondoo, la mwana pekee wa Mungu. Alipoimaliza kazi yake akasema, naenda kwa Baba, naenda kuandalia makao, ili nilipo mimi na nyinyi mwepo. Basi nendeni kote kote mukawaambie watu habari zangu. Maisha yao ni mafupi, hata kama nikichelewa kuja, kipo kifo mbele yao, na hicho ndicho kimewekwa kwetu. Yesu amechelewa kurudi, lakini maisha yako ni mafupi. Yesu amechelewa kurudi, lakini ipo siku utaondoka. Ndio maana tumekuja kukwambia ya kwamba maisha yako ni mafupi, nami sitaionea haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu pekee huleta wokovu kwa kila aminiye katika jina.
Zamani tunakwambia kwamba maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mafupi mno, na Biblia inasema kwamba yamejaa tabu, yamejaa misukosuko, ni kama kivuli kikiamka asubuhi, kivuli kipo kule, ukija mchana kivuli kimehama, ukija jioni kivuli kimehama. Tunasema ya kwamba maisha yako ni mafupi, hata kama unakula vizuri sawa, unalala vizuri sawa, lakini maisha yako ni mafupi. Mwanadamu ni mafupi, wewe baba, ni mafupi, wewe mama. Nakwambia kwamba maisha yako ni mafupi. Dawa yako, usalama wako ni kuwa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, maisha yako ni salama, maisha yako ni salama. Halo, halo, halo. Hata kama wewe ni nani, hata kama na mwili mzuri ni sawa, lakini jiulize, aliyekufa anakosa gani? Lakini jiulize, aliye hospitali anakosa gani? Je, wewe una nini? Hata kama mzima, maisha yako ni mafupi, maisha yako ni mafupi. Hayo maisha yamejaa tabu, hayo maisha yamejaa tabu. Nataka nikwambie, siku moja yatakuja kukauka, yatanyauka, yatachomwa kama moto. Nataka nikwambie, usalama wa maisha yako hizo siku zisalia, jisalimishe kwa Mungu, jisalimishe kwa Mungu ili uwe salama, jisalimishe. Jamani, nasema sitaionea haya Injili, kwa maana ni uweza uleta wokovu kwa watu wote.
Maisha ya mwanadamu huchanua kama maua, lakini baadaye ananyauka. Hata kama umezaliwa na shepu nzuri, ipo siku utaozea kaburini. Hata kama unamkataa Yesu, ipo siku tutakuimbia ya kwamba nenda huko kalale, maana unakokwenda unakujua mwenyewe. Lakini Mungu aliyetutuma ametoa nafasi yako ya kwamba ukimwamini yeye atakusamehe dhambi zako, atarejesha maisha yako yaliyoibiwa na kuonewa na shetani. Shetani ni mwongo tu, lakini Mungu amemtuma Yesu Kristo alete injili ya amani, alete injili ya uzima, alete injili ya wokovu. Ndio maana tulioamini tumepata uzima tele, ndio maana tulioamini tumekuwa salama. Nikashangaa mtu mmoja baada ya kula amekunywa na kushiba, akaenda studio akatengeneza wimbo mmoja wa singeli, akasema ya kwamba Yesu amepewa nauli, amechezea kamari. Na siku hii ya leo huo wimbo siusikii tena, sijui ni nini kilichomkuta. Nataka nikwambie Yesu yuaja, hata kama tumkataa, sisi tuliyemwamini anabaki wa kuaminiwa, nami sitaionea Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu huleta wokovu kwa kila aminiye.
Maana kitabu cha Mithali kinasema ya kwamba iko njia ionekanayo Ya kuvuta bangi, vuta sana, lakini maisha yako ni mafupi. Hata umezaliwa na mwanamke, lakini maisha yako ni mafupi. Hata umezaliwa na mwanamke, hata kama unapika pombe, pika sana, lakini maisha yako ni mafupi mno. Hata kama ni mlevi wa kupindukia, kunywa sana, lakini maisha yako ni mafupi mno. Umechagua njia hiyo, sawa, maana umeona ni nzuri, umeona na kupendeza, umeona na kufaa, lakini usisahau kama umezaliwa na mwanamke, labda kama umezaliwa na ng'ombe, kama umezaliwa na mwanamke, Biblia inasema kwamba maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mafupi mno, ni mafupi mno, yamejaa taabu. Hiyo ndio uliyochagua, unaona ni nzuri, lakini mwisho wake ni pabaya, lakini mwisho wake ni jehanamu, jehanamu ya moto ambao utaungua bila kufa, maana kifo kitakuwa kimekamatwa, maana mauti itakuwa imekamatwa. Ndio maana tunasema kwamba ili uwe salama, ili maisha yako yawe salama, ni kuwa ndani ya Yesu, ni kuwa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, huna mashaka na imani, huna mashaka na mbingu, maana mbingu inakuhusu, maana mbingu inakuhusu. Ndio maana nasema kwamba sitaionea haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu wa watu wote.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwamini asipotee. Ndio maana alipokuwa duniani akawaeleza watu wote habari zake. Ilipofika saa ya kuondoka, akasema ya kwamba tazama, naenda kwa Baba, naenda kuandalia makao, ili nilipo mimi nanyi mpate kuwepo. Ndipo Filipo akamwambia, kama una baba yako umekuja kwetu, umejitambulisha sana kwamba wewe ni Mwokozi, kumbe una baba yako. Basi nakuomba Yesu, tuonyeshe ile baba yako inatutosha. Ndipo Yesu akawajibu akawaambia, aniaminie mimi amemwamini Baba, aliyeniona mimi amemwona Baba, na atakayenikataa, atakayenikataa, atakayenikataa nami nitamkana siku hiyo. Wewe unayemkataa Yesu, nakupa taarifa hii ya kwamba umepewa nafasi moja tu. Ukimkosa Yesu, haijalishi unasali, haijalishi unasali mara 10 kwa siku, haijalishi unatoa sadaka sana, haijalishi unasaidia wasiojiweza, lakini ukimkosa Yesu, kwa maana yeye amesema aniaminie mimi amemwamini Baba, hivyo ninaondoka, mukawaeleze watu habari zangu. Ndio maana tumekuja kukueleza umwamini Yesu, maana yeye anasema mimi ndimi njia pekee nimekuja kwenu ya kwenda mbinguni kwa Baba, nami sione ya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwa kila aminiye.
Ndiyo maana tumekuja kwako wewe uliye ndani ya mji huu, uliye ndani ya kitongoji hiki, ili ya kwamba siku moja itakapofika usiwe na kisingizio ya kwamba sikusikia neno, ya kwamba sikuhubiriwa, ya kwamba sikulisikia neno. Ndio maana tumekuja, tumeleta habari hii, tumeleta injili hii, ili ya kwamba wako mbele zako tuwe tumejivua, tusiwe na damu yako, ili ya kwamba utakapofika siku hiyo usiseme ya kwamba walihubiriwa wengine, lakini mimi sikuhubiriwa. Tumekuja kukwambia ya kwamba maisha yako ni mafupi mno na yamejaa tabu, yamejaa tabu, yamejaa tabu. Hivyo kimbia uje kwa Yesu, maana Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu atakwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Hivyo nataka nikwambie, una dini yako sawa, lakini.
Jiulize, hiyo dini yako je, itakupeleka mbinguni? Maana Biblia inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hatakwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi. Kama hujamwamini Mungu, kama hujamwamini Yesu, mbingu umeikosa ndogo. Tumekuletea habari hizi ili ya kwamba mwamini Yesu, ili ya kwamba mwamini Mungu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ili tabu yako isiwe bure, ikawe mbele za Kristo. Sitaiona haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu huleta wokovu wa watu wote.
Liko balaa moja duniani ambalo linatesa wanadamu, lakini yupo mmoja kwenye Biblia tunajifunza, aliyekuwa na wanawake buku, alikuwa tajiri kuliko wote duniani, lakini siku moja akapiga kelele Sulemani akasema, mambo yote ni ubatili na kujiisha upepo. Nimechagua kumcha Mungu leo. Nataka nikwambie wewe unaolingia ulijali wako, waliokuwa walikuwepo vijana marijali kuliko wewe, walikuwa wanawake buku wamewaoa. Wewe na mwanamke mmoja na bado unachepuka. Wewe ambaye unashindwa kuendesha ndoa yako na bado unaelekea kwenye michepuko, kwa sababu ndoa yako inapiga kelele, hata mke wako mwenyewe hayuko salama, hata Yesu hana na wewe Yesu hauna. Ndipo ukaenda kwenye dini ukajiuliza, nipateje kushinda? Nao wakakwambia ya kwamba oa wanawake wengi ili uweze kushinda uzinzi, oa wanawake wengi ili kwamba ushinde ukahaba. Wanawake wengi unao, vidumu unavyo, lakini bado ukitembea unawaka tamaa, tena tamaa inawaka kuliko ambaye hata hajaoa, hata umewajaza nyumbani mwako wanapigana. Leo tumekuletea anayekomesha dhambi, anayekomesha dawa hiyo aliyoiweka shetani ndani yako ya kuua moyo wako, ya kuua nafsi yako. Lakini iko dawa moja, ni dawa ya mwanakondoo. Ikiingia ndani yako, uzinzi unakauka, uasherati unakauka, sigara zinaondoka, ulevi unaondoka. Hata mchungaji wetu ukija jiulize, muulize, atakwambia mimi nilikuwa mlevi zamani, nilijaribu kuokoka ilishindikana, lakini siku moja nikaamua kwenda mzima mzima. Leo hii niko mchungaji. Hebu nyosha mkono wako baba na suti yake, kwa sababu Yesu amemwokoa. Nami sioni ya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu huleta wokovu kwa kila aminiye katika jina la Yesu.
Nataka nikwambie ni upendo wa namna gani aliyotupenda Baba, ili ya kwamba siku ya leo tuweze kuwepo mahali hapa. Akasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake ambaye ni wa pekee aliyompenda. Ni upendo wa namna gani? Anasema aliupenda ulimwengu, hakuyapenda matikiti, hakuyapenda maembe wala maparachichi, alikupenda wewe, akaamua kufa msalabani, akagongwa maelekewa pale kwa ajili ya dhambi zako wewe, kwa ajili ya wewe unayeroga watu, kwa ajili yako wewe unayezini, kwa ajili yako wewe. Ndugu yangu, tuseme nini uelewe upendo wa Mungu kwako? Tuseme nini? Ni upendo wa ajabu ambao haujawahi kutokea. Ndio tumewaletea habari hizi ya kwamba maisha ni mafupi, maisha ni mafupi na yamejaa tabu, yamejaa tabu. Nataka nikwambie, kuna kijana mmoja nilikuwa naye sehemu inaitwa Mbarali, Mbeya. Tumeenda kulima wote mpunga. Sema amen, sema amen. Wakati tumeenda, tumefika kule, tulikuwa tumeokoka vizuri, ni wanasije wazuri, ndio tumetoka form 4, tuna moto wa ajabu, pepo akipita mbele yetu lazima apige kelele. Tumefika kule, kitendo cha kufika kule, yule kijana akapagawa na binti mmoja. Nataka nikwambie, maisha ni mafupi. Ndio maana tunaleta habari hizi.
Jidanganye, jidanganye. Wakati tupo kule kapakawa na yule binti, nikashangaa muda wa kuomba mwenzangu kalala usingizi fofofo, hajielewi, hajitambui. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikamuuliza, wewe mbona sikuona kwenye maombi ya usiku, wala sikuona kwenye kusoma maandiko? Kwa sababu mtumishi, niko vizuri, naombea rohoni. Nikasema haya, twende. Nataka nikwambie maisha ni mafupi. Nataka nikwambie maisha ni mafupi ndugu yangu. Acha dhambi. Dhambi inaua. Dhambi inaua. Dhambi inaua wewe. Wewe baba, dhambi inaua. Acha dhambi. Yule kijana wakafanya mawasiliano, wakapanga appointment yao, wakakubaliana kukutana kwenye chaka moja, maana Mbarali kule ni eneo ni tambalale, hata mtu kama yuko mbali kiasi gani unamuona ni tambalale. Wanafika Mbeya, Mbarali wanaelewa wanachokizungumza. Wakati wamepanga hiyo siku, mimi sina mmoja sina mbili, usiku wa manane wakati nimelala, Mungu akanionyesha ya kwamba mwenzangu yupo nje na mpango wa Mungu. Asubuhi na mapema nikamwambia, ndugu yangu acha. Akasema tatizo wewe una mashaka yako tu. Nikamwambia sawa, mimi nina mashaka na Roho Mtakatifu aliye ndani yangu naye ana mashaka. Kumbe dhambi tayari amekwisha kuruhusu ndani yake. Hiyo siku ameenda, alipokutana na yule binti, ikawa ndio kifo chake siku hiyo hiyo. Najua hujanielewa. Wakati ameenda amekutana na huyo binti kwa mara ya kwanza wakiwa porini kwenye hilo chaka, kitu cha ajabu kilikotokea hakikujulikana, ikaonekana ni nguo zao pamoja na vichwa vyao, ili kuonesha ya kwamba huyu ni fulani na mavazi yake ni haya. Lakini yule kijana nyumbani lilirudisha jina. Najua hujanielewa. Tunaposema dhambi ni mbaya tuelewe. Tunaposema dhambi inaua tuelewe mama. Tunaposema acha dhambi elewa. Kwa sababu dhambi inaua. Kwa sababu dhambi inaua. Kabla ya siku zako, kabla ya wakati wako. Ndio maana tunasema hatutaona haya kuleta habari njema, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwa watu wote.
Pamoja Mwanadamu akaona mtume Yesu alete wokovu duniani ili watakaomwamini wasipotee, wawe na uzima wa milele, na uzima wenyewe ni huu. Yesu anakuita leo, Yesu anakuita leo, anaita roho yako, anaita nafsi yako. Uko wapi baba? Uko ulikong'ang'ania shetani.